Unapiga kombola ikirudi kwako unajipanga tena upige vipi? Haya, kazi simple tu. Kumwekea mtu hata vimaji jamani, vidawa kwenye maji ya kunywa. Kazi. Kumwekea mtu kwenye chakula naye mtoto wa kike nyumbani si unapika? Kazi. Wewe umewaelewa tu kama hao.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Mama Vintishi. Mama Vintishi, leo umewaka sana, umechukia sana, yani leo utulise mmoja, mara kwa Khadija, mara kwa mamake. Nini shida?
Maana nichanganya tu.
Nini shida?
Unajua mimi nikiwa na mipango yangu nataka iende kama ilivyopangwa. Kwa hiyo mimi mtu akinivalagiza valagiza anakuwa ananichanganya. Sawa eh? Wao wamelogwa, mimi sijalogwa ujue. Haya. Mtu unampa kazi bwana, hii 1 2 3. Fanya ili dili chapu. Sawa, kabla mtu hajashtuka. Ulifikiri wabongo akili tunazidiana? Waka tunapanga hivi, mwingine anaishi kwa machale maana anakujua kwamba wewe tabia yako tabia fulani. Kwa mtu anapokupokea hata kama akakupokea kwa ajili yangu mimi, lakini yule atakuwa na mashaka na wewe. Kwa hiyo unapopata ile nafasi wewe ipige chapu. Sio nafika, akafika pale kakuta flati. Oh, anakwambia oh sijui mara hata alizi akanyagi na vile anavyopenda viatu vya juu juu sasa. Maana sasa pale akikanyaga nakutana mara na tailizi vile vitu anavyo. Kwa hiyo vitu vingine ushamba, unaambia sehemu fulani, unapewa location. Kwamba nenda tukio fulani, unafika unaanza kuvurugwa. Hiyo jua hapo watu wengi. Mtu anapewa kazi nenda sehemu fulani kafanya, akifanya kule mtu ananogewa. Kazi ya kufanya siku 3 mtu anafanya mwezi. Wao walifikiri nini kinachomshinda? Ni ushamba. Akiangalia nyumbani tena na TV la chogo. Pale tena mflati umekaa tu kutani muda wote hivi. Sokoni unapelekwa na gari. Kwa anasahau mpaka kile kitu alichotumwa. Kwa yule dogo mimi kanichanganya hatari kutokana mimi napenda mambo yangu yaende chapo juu. Mimi wa mwenyewe unavyonijua unajuaga kabisa mimi mambo yangu hayasui sui. Hayakwami. Vitu vinanyoka. Unapiga kombola ikirudi kwako unajipanga tena upige vipi? Haya, kazi simple tu. Kumwekea mtu hata vimaji jamani, vidawa kwenye maji ya kunywa. Kazi. Kumwekea mtu kwenye chakula naye mtoto wa kike nyumbani si unapika? Kazi. Wewe umewaelewa tu kama hao. Eti kuna ugumu, sijui dada hujui tu, hujai kukaa nyumba za tajiri. Wao walifikiri sisi katika maisha yetu wote hatuna hata tajiri mmoja jamani.
Wewe una ndogo tajiri wewe.
We nao.
Mama France.
We wanatembelea na matako. We nao.
Mama France kweli umewahi kukaa kweli nyumba ya kitajiri kabisa.
Mimi nilishawahi sasa. We nahisi tu nataka nikufufue makaburi. Mimi mwenzio nilishawahi. Tena nashangaa hata ushamba wa Khadija. Unapewa kazi unakaa muda mrefu. Mimi bwana nilishaendaga nyumba ya kitajiri nikashindwa. Kutokana mimi wa Uswahilini nikashindwa kabisa. Nilienda kumuguzaga mimi mamangu mdogo. Sawa, babangu mdogo anasafiri safiri, kapigiwa simu baba Vintishi, halo wewe, namuomba huyo. Sawa, kisheria sisi wabongo tuseme au Waswahili. Sawa, mwanaume yani kama mimi ndugu yangu ananitaka, kuna emergency lazima simu ipite nini kwa baba Vintishi.
Wewe. Sasa mbona kuna wadada wanasema utasikia ameondoka tu hajaaga hata kwa mmeo.
Ndio ilivyo. Hao hawajafundwa misungo. Sisi tunaofundwa lazima. Tena mbaba ambaye anajitambua, mimi babangu simu alipiga kwa mume wangu, halo baba, mimi nasafiri alafu mama yako anaumwa. Kwa hiyo chonde namuomba mkeo. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mume wangu anakuja anasema mke wangu nimekuruhusu utaenda kukaa wiki kumuuguza mgonjwa mpaka baba anaporudi au mpaka ndugu zake. Kutokana na muda huo akapigiwa ndugu zake na mama mdogo yule, wakawabiza wakasema tunakuja siku fulani. Kwa hiyo zile siku hapa zakati mgonjwa anakaa na nani? Nikaenda mimi bwana, kule geti kali jua mpaka linavyoisha hujui hii saa ngapi, labda uangalie kwenye saa 2, saa 3, hii saa 7. Maana kila kitu ndani. Mikuku sijui unafungua friji mama, mikuku wenyewe unajua midude hii ya kuweka kwenye mifriji hainaga ladha. Haina ladha. Mara kuku mama unatoa kawa baridi unakatakata. Oh, mara nyama ya ng'ombe unakuta limegenda kajio, kwanza uweke kwenye maji lainike ndo katikati. Haya, mimi ilinishinda siku hizi tatu tu. Nalitakiwa nikae wiki. Jamani, hai huyu ndugu yake kaja, jamani mimi naondoka. Siku tatu mimi nimepungua uzito. Na kila kitu kipo ndani. Kwa nini? Siyaoni ya nje yanayoendelea. We mle tu mara umeangalia video. Mimi kwanza nikiangalia sana na allergy kichwa kinaniuma. Nikaa kwenye TV hivi muda mrefu siwezi. Mimi TV naweza nikaiwasha kwangu inawaka mwenyewe nipo mtaa 10. Naangalia matukio yanayoendelea. Haya mimi niende kwenye TV kwa muda mrefu ndani nigundue nini? Yaani pita mtaani.
Unamchukia sana Salama.
Yaani kalegea, alafu yule si mchawi jamani.
Salama unamchukia.
Hivi mchawi gani mwoga sana mpaka namchanganya sasa Salama na Khadija.
Salama unamchukia.
Unaona hapo sasa lugha ilivyogongana, nilivyosema namchukia, nikasema yule si mchawi, ngajua tunamwangalia bado Khadija. Yule mtoto namchukia kutokana alinipa kipindi kigumu.
Lakini si alisha na ushampa adhabu.
Hapana. Ile mipembe ile ilitakiwa itokee adhabu kubwa, sio vile vidogo. Mimi unaona ule mkalandinga uliotoka mpaka nywele mimi nimenyoa. Yeye ujasiri ule anaupata wapi? Mpokelee huyo sio baba Vintishi. Huyo mama Vintishi dada yake. Kapiga simu pokea. Nipo kwenye kipindi hapa. Unaleta simu ya nini? Huyu mtoto wa Vintishi huyu bwana. Nasemaga akipelekwage huko tuition, akanywage uji tu ameambiwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi bado vinaniumiza. Yaani yule avosamewa matatizo ya shaisha, yule angeondoka mbali. Yasingemkuta. Yaani kinachoniuma yeye anakuja anatamba na mume wake tena na zile story ujue. Mume wangu sio kusikiliza ya watu, sija anajitamba. Alafu kumbuka ndoa yangu mimi alishayumbisha. Alishamchungulia mume wangu, mimi nitakuwa na amani gani?
Sasa wewe kwani wewe utamchungulia mmewe? Mbona wewe utamchungulia ninavyoona?
Sitamchungulia, ila yupo kipeperushi atakayemchungulia. Ili aone je, la kuchungulia wanaume wawezie?
Wale wanaosemaga hakuna mwanaume wa peke yako, wanaume lazima tushare.
Sasa na yeye sasa ndo ashe. Na imemtuma Khadija ashe naye, Khadija mchungulia aone maumbile yake. Je, yeye anavyochunguliaga wawezie kuzuri? Bwana usichukulie kwanza wewe bwana, wewe baba usichukulie simple. Yaani unajua kabisa mtu anakuchiti. Unajua mimi nawazaga mbali sana. Yaani nisikia mume wangu kanchiti nawazaga. Hivi hiyo wakati wanachunguliana inakuwaje kuwaje? Yaani unajua mimi mawazo yangu wewe mwenyewe huyajui. Yaani nawazaga mbali. Kuna vitu kanzidi kweli au uzushi? Je, wanavyochunguliana wanakuwa kwenye wakati gani? Kwa hiyo mimi nikiwaza hivyo la hasira lazima zije.
Si wana enjoy.
Mna enjoy vipi? Yeah. Bavintishi wakati upo na mimi tunavyochunguliana. Je, kuna utofauti gani na unavyochunguliana na mchepuko? Kwa unajuaga kabisa ujuzi huko utaongezeka. Sasa yeye sasa hivi hatuwezi tukakupa pumzi ukawa na amani zako. Akati uko nyuma ulishaharibu ndoa za wenzio. Ushasababisha watoto washinde njaa. Wewe unapewa 20,000. Unanitambia baby sijui hivi na hivi kanipeleka loji laki. Mimi nataka alie. Tena bwana sisi waume zetu wala zao za kuungaunga tuna vimjumba vyetu hivi tumepiga lipo mchezo umeisha. Lakini dada mjengo alewekwa huo fulu bata. Atalia kilio kikubwa sana. Kilio cha mbwa. Hivi ushawahi kuona mtu umedanga huko Mungu kakushushia ile neema kubwa. Ile neema kubwa unajua limedondoka. Alafu ile neema mtu anaipokonya. Yule lazima arudi alipotoka, lazima tumrudishe utotoni. Mimi plani zangu niache mimi.
Lazima aje enjoy.
Lazima aje enjoy.
Alafu mwambie ndio ulikuwa kwenye mjengo ile mnasemaga wanawake inatakiwa mshie wanaume, ndio sasa pale mwenzako kashakupindua unajisikiaje?
Sikasema cha peke yake kaburi, tunasubiri. Yaani ai huyu mbona atulia?
Unamuuliza kabisa unajisikiaje sasa mdogo wangu sasa hivi?
Mimi sasa hivi nacheka naye ajui. Huyu ajui mimi.
Au wewe rafiki wako lakini humalizi. Mtakuwa marafiki hivyo hivyo tutakuwa tunamuita sasa mdogo wangu vipi unalia nini?
Shida nini hivi na hivi na hivi naambia. Sasa mdogo wangu cha peke yako sikaburi. Unajua sasa hivi hamna cha peke yako. Watu tuna share bwana.
Ni bahati mbaya tu.
Hiyo bahati mbaya, jikaze, pambana na ndoa yako. Mbona ataipenda hiyo?
Alafu unajifanya mnafiki unamuonea una pole mdogo wangu.
Wanaume ndo alivyo mdogo wangu, ila jikaze. Ulifikiri yeye atakuwa na wewe peke yako tu ule malaika? Kwani walifikiri mama mijengo sisi tunaambiwa vipi? Na bila kusahau nitamwambia au mdogo wangu pengine ulikuwa umlizishi. Unakumbuka? Unakumbuka alikuwa na maneno hayo? Pengine amlizishi. Alafu kapenda mtoto fulani hivi.
Na wewe ndio ulikuwa unamwambia.
Hata nitamkumbusha.
Hebu mpe hiyo kwanza. Anasema
Ujue mimi mtoto fulani hivi sina tumbo. Alafu hata tukienda disco hivi na hivi. Kwa hiyo ajikumbuke kumkumbusha. Siku zote unaambiwa mla kunde usahau, ila mtupa maganda asahau. Wahenga umsemo waliuongea kwa maana. Yule sasa hivi anapopata zile raha, kashasahau kwamba alishayumbisha ndoa ya mtu. Ile atakapomkuta na kama kasahau, mimi nitamsaidia kumkumbusha.
Sasa hacha tucheze na wanafiki. Sisi kucheka na wewe huku tunakung'ata chapu tu. Yaani kaa panya tunang'ata huku tunapuliza. Kwa hiyo maumivu hautayasikia.
Kuna watu wanaonaga kama hiki kitu, yani wanaonaga kama huyu mwanamke ana roho mbaya, kwa nini hataki kuishi na mke mwenzie? Yeye likimtokea anaanza kuwaka.
Ndio nataka sasa iwe funzo. Sawa, mimi watazamaji waliongea sana. Masalama, mama Vintishi, achana na huyo mwanaume, pia sio peke yako. Kuna mwingine naye alicomment utumbo. Na wewe na wewe ndio hujui uchungu, wewe hujui uchungu ulivyo kama Mama Khadija. Wewe umezoea kufuga vibenteni. Mtu yote ananipopoa mimi ujue huyo kazoea kufuga vibenteni. Sawa, wewe unatoa hela. Sio mwanaume wewe akuhudumie. Alafu sikie kachepuka lazima umie bwana. Sawa. Kwa hiyo mtu ambaye hujui uchungu wa mapenzi, wewe kazi yako unatumia pesa yako ndio inakupa furaha. Huwezi kujua uchungu wa mapenzi. Hivi mtu na akili yako kabisa unachukua smart yako sijui za mkopo, simu ya mkopo tena wewe unaniponda mimi nitakuwa natumia simu ya mkopo. Kila siku unaipa buku jero. Ti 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 ti. Wewe Mavintishi si mwanaume akutaki babu, mwache Salama jiachie. Nilichukia sana kuona hiyo comment.
Alisema ukimwachia Salama.
Mama Salama nani kana baba Vintishi kwanza mnaendana. We mama Vintishi kama utakiwi achana naye usilazimishe. Wewe nani alokuambia mimi mume wangu anitaki? Wewe Salama simgemshauri kipindi hicho baba Vintishi ana moja wala mbili. Mimi leo nipo kwenye maya yangu na mjengo wangu jamani, mnaanza kunisalandea kama hivyo tena mwanamke mwenzangu. Na kama mimi najua wote wananiponda ni wadangaji. Ila ipo siku wadangaji mtaolewa. Na tutajua maumivu yenu na tutawanyoosha. Najua mtasema wewe mama Vintishi unalo mbaya. Ulishamsamehe Salama, mdogo wako leo unafanya hivi. Sisamei mtu kirahisi. Nakusamea lakini lazima upitie maumivu ambayo mimi nilopitia. Tuone je, matamu machungu. Alafu tumwambie ujue nini Khadija mwanzo alikuwa mtoto fulani hivi. Ana guu, ana kichako. Tutakumbushana.
Sauti ya kasuku.
Tutakumbushana. Na ndio maana mimi mtu mzima nimekaa pembeni. Nimekaa kirusi mle ndani kifanye kazi.
Huu zubafu zubafu Khadija unafikiri unatokana na nini labda? Anazubazuba kwa nini? Ndio shamba au nini?
Huyu mshamba kwanza. Unajua Khadija kwanza kapitia maisha yale magumu magumu. Mimi yule namwaminia. Yule kazubana maana yake. Alafu tunaona kama yani yule cha kwanza ile nyumba ina kamera. Alafu vile vile yule mtoto na yeye yule anamuogopa. Unajua yule kampokea kwa ajili yangu. Ila bado hamuamini. Kutokana siku na kipindi wale walishamlogaga sana. Kwa hiyo anamhofia. Sijui umeelewa, japo mimi nimwambia Khadija kabadilika, wewe usijali, relax. Lakini lazima mtu kama huyo atakuwa anakaa naye kimakini zaidi. Ndio maana mimi nikamwambia niletee mate. Akashtuka sana swala la mate. Nikamwambia tunda kinani tu zile pa, hauwezi ukatema tunda kavu bwana, neva wewe ulimi wako nyoka. Utatema vimatemate vitakaa. Sisi ndio tunavyotumia huo mchezo. Sisi wakulungwa tuishi plani. Wewe jengo lako liwe na CCTV, iwe ya CCTV ya nchi nzima, kila kitu kilichofanya kinaonekana. Sisi wakulungwa hatuishiwi mbwembwe. Tuna plani kibao. Wewe vipi? Tena hiyo ya mate ndo pambe hata linachukua chapu.
Kuna hii habari ya kuambiwaga mwanamke fulani labda ni mchawi. Kwa mfano Mama Vintishi kuna fanya hivyo naitwa we mama ni mchawi mwanga sana, mshirikina shirikina sana. Labda watu wa namna hiyo wanao wakuaga wanawaponda nyinyi, huwa unawachukuliaje na unaweza kuambiaje?
Kwanza maana nachukulia wewe tu alafu viboni vile vile. Mimi nawapenda kwa kuwa mnaniangalia, ila mnavoniponda na mimi siku nawachalaza na nataja na majina yenu. Kutokana mimi nasemaje, siku zote mtu mwenye akili timamu huwezi ukamponda mwenzao maumivu anayepitia. Sawa? Na ndio maana mwingine anavoumwa mwingine anasema jikaze basi, lakini wewe hujapata ile homa. Sawa? Wewe mimi sio kusema mchepuko, mimi mama mjengo na sijaiba mume wa mtu wala sijalogwa. Leo mtu tu ghafla anakuja anamleta mwanamke ndani. Sawa, hatukatai, dini za Kiislamu zinaruhusu na kuna taratibu zake. Mwanaume anapoenda kumwambia mwanamke alizie, akishalizia basi anaongeza mwanamke, na anapoongeza sio kusema amlete. Sawa, haiza atampangia au atamjengea nyumba nyingine, watu tulishaona. Sasa haiwezekani wewe from to nowhere kuti unamfanyia mwanzo surprise. Oh, mara nimeambiwa amekufa, mara amefufuka, wewe kuweza? Nyinyi wote mnepondaga, nyinyi hayajawakuta. Na nyinyi mneponda kuhusu mimi, nyinyi wote michepuko. Sio mama wa ndoa, sio mama mijengo. Mama mijengo napenda wananikubali.
Kutokana na wanyoosha michepuko. Mimi sio mwanga jamani. Siruki usiku. Anaruka usiku Mama Khadija. Mimi nina babu bibi special wa kunyoosha. Bwana Sele, naomba mzinga huo nikaubutue. Tofautisha na mtu ambaye anaenda kwa mganga, tofautisha na mtu mwanga. Sijui mmenielewa. Kwa hiyo jamani, tusipondane, tuoneane huruma. Sisi watoto wa kike na tumezaa, na kama tumezaa jamani, wanaume wanapotufanyia hivyo watoto watakula nini? Watoto wataishi vipi? Sio vizuri. Unaganda nini sasa nawe?